Hii ni Mtoro TV.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Usikum kama usi awalan bitaqwallah ayyuhal muslimun, amma ba'd. Ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa takrima nyingi na zawadi nyingi na neema nyingi ambazo ametujalia sisi binadamu, na akajalia pia neema hizo hizo kwa viumbe visivyokuwa binadamu. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa jitihada za dhati kabisa alizozifanya akaleta maendeleo makubwa ya kiutu na akaleta maendeleo ya kivitu kwa wakati huo huo bila kuathiri maendeleo ya kiutu. Rehma na amani ziwaendee masahaba zake Mtume na ahli zake na wema wote waliotangulia ambao walishikamana na maelekezo sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakayafanya yale yanayotakiwa kufanya, japo yalikuwa ni mambo mazito, lakini walifanya kwa kadiri ya jitihada zao za dhati kabisa. Na si ambao tupo katika wakati huu, yatupasa mara kwa mara tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzidisha jitihada, tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie mioyo ya subira, tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie mioyo ya kujitolea, na tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie kubaki na msimamo wa kutumikia na kushughulikia dini hii katika kila nyanja inayotakiwa kushughulikiwa kwa kiwango chake. Napenda kukuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika hayo na mengineyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataka tuyaishi. Anwani ya hutuba yetu ya leo, kama ambavyo imamu amekuwa akiieleza, ni mwanadamu na maendeleo ya leo. Tunajadili kwa ufupi juu ya sisi binadamu na maendeleo ya leo ambayo mwanadamu wa leo anayo. Aidha yeye ameyaleta maendeleo hayo ama wanadamu wenzake wameyaleta maendeleo hayo. Leo hii sote sisi ni mashahidi kwamba maendeleo ya mwanadamu ni katika jambo muhimu. Sio leo tu, hata katika zama za nyuma, katika kupita ama katika kuishi mwanadamu, moja ya jambo ambalo mwanadamu anashughulika nalo ni jambo la kuhakikisha anajiletea maendeleo katika kila nyanja ya maisha yake. Jambo hili ni jambo halali kabisa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia mwanadamu katika huu ulimwengu alete maendeleo. Baadhi ya makosa yapo tunayafanya sisi kama binadamu katika maendeleo tunayojiletea. Baadhi ya maendeleo Hayatunyanyui sisi kama binadamu, isipokuwa yanatushusha sisi kama binadamu. Kwa bahati mbaya, bado jambo hilo halionekani ni jambo baya. Bahati mbaya, hatua ambazo mwanadamu anazopiga katika maendeleo yanaelekea maendeleo hayo kuua utu wa binadamu. Kwa hiyo mwanadamu kimaendeleo anakuwa mbele, lakini mwanadamu mwenyewe katika utu na misingi ya kiutu, mwanadamu anarudi nyuma. Hali hii si jambo ambalo linaleta faraja. Hali hii si jambo ambalo linatabiri mustakbali mzuri wa maisha ya mwanadamu wa baadaye. Lakini hali hii inaleta baadhi ya wakati majuto kwa mwanadamu mwenyewe na hata viumbe visivyokuwa binadamu. Katika kipindi tulichokuwa nacho ni msimu ambao alhamdulillah ni katika miezi mitukufu. Wako ndugu zetu kwa maamuzi na kwa uwezo waliokuwa nao wamethubutu kwenda kuidiriki ibada ya hija. Miongoni mwa maelekezo muhimu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameyaacha katika kumbukumbu za maandishi yake ni maneno ambayo aliyaeleza kuhusiana na sisi binadamu, lakini kuhusiana na maendeleo ya binadamu wa zama zozote atakayekuja kuishi. Mtume alitoa hutuba yake muhimu sana. Ni hutuba tunainakili mara kwa mara, ikifika msimu kama hii tunaizungumza. Katika maelekezo mengi aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia jamii ya wanadamu wa wakati huo, na ujumbe ule unabaki mpaka sasa, na ujumbe ule utatumika kwa wakati ujao, kwa sababu maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamepita kimaandishi, lakini katika msingi wa kumbukumbu na utekelezaji wake bado sote tunawajibika. Lazima mzisimamie vizuri. Haijalishi mpo katika zama zipi, haijalishi mna elimu kwa kiwango gani, mambo makubwa matatu ni mambo ya muhimu sana nyinyi kama jamii ya wanadamu. Akawaambia Waislamu, moja ya jambo muhimu, hakika ya damu yenu, uhai wenu na vyote vinavyosapoti mambo hayo ni katika mambo ya muhimu sana. Msiruhusu katika zama yoyote vitu hivyo vichezewe. Cha kwanza akasema uhai wenu. Jambo la pili akasema mali yenu. Na jambo la tatu akasema heshima yenu. Mambo haya matatu kama jamii ya binadamu ni katika mambo, ni kipimo cha kuonyesha mwanadamu ameendelea kwa kiwango gani ama mwanadamu yuko duni kwa kiwango gani. Mambo haya msipoyaelewa na kuyazingatia vizuri, mtakuwa mnaishi kusindikiza baadhi ya wanadamu waishi, nyinyi ikawa ni wasindikizaji badala ya nyinyi kuishi vile inavyopaswa kuishi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasema haya, ukiyatazama kwa taswira ndogo ni jambo ambalo unaweza ukalizungumza dakika mbili tatu kalimaliza, lakini katika muktadha wa kielimu jambo hili ni jambo unaweza ukasoma miaka unasoma kuhusiana na mali. Wako wataalamu wetu kama alivyosema Imamu wanajadili kuelezea mali tu. Wako watu leo katika binadamu wanajadili kumuelezea mwanadamu tu, bado hawajamaliza kumuelezea mwanadamu. Wako watu kadhalika wanajadili kuhusiana na heshima ya mwanadamu. Bahati mbaya mazungumzo yako tofauti. Iko mitazamo ya Kiislamu inayoeleza mambo hayo na iko mitazamo isiyokuwa ya Kiislamu inayoeleza mambo hayo. Iko mitazamo ambayo si ya Kiislamu lakini Uislamu haujaikataa mitazamo hiyo, na iko mitazamo ambayo si ya Kiislamu, Uislamu pia umeikataa mitazamo hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutazama jamii ya binadamu, wanadamu katika kuishi kwao, wao waliopo katika zama hizo, huwa wao wanajiona wako katika zama ambazo ni zama za sayansi na teknolojia na maendeleo ni makubwa sana. Ukitazama sisi sasa, tutazungumza kwamba hakujawahi kupita kizazi cha binadamu ambacho kina maendeleo makubwa kama tulivyokuwa nacho sisi leo. Ukirudi kwa Nabii Musa, Nao katika mazungumzo yao walizungumza hakuna zama ambazo mwanadamu amepiga hatua, yuko katika modern age kama zama walizokuwa nazo wao. Kwa hiyo almuhimu, kila mwanadamu watakaokuja baada ya miaka 10 nao watatazama hivyo hivyo. Almuhimu ni kwamba mwanadamu ana sifa ya kujipendelea yeye mwenyewe. Kwa katika hatua za kimaendeleo mwanadamu anajitazama katika zama alizopo, yeye amepiga maendeleo na anaishi katika zama za teknolojia. Lakini jambo moja la msingi la kuzingatia, maendeleo yote atakayopiga mwanadamu, mwanadamu bado anabaki ni yule yule. Ana mikono miwili, ana macho, ana miguu, ana akili, ana nini. Swali la msingi ambalo binadamu huwa hatujiulizi sana, wako watu huwa wameamua ama wanaamua kuandika kwa ajili ya mwanadamu, kama ambavyo inavyoelezwa. Moja ya bwana mmoja ameandika kuhusiana na mwanadamu, James Allen, anasema is a man thinketh, namna mwanadamu anavyofikiri. Yeye akauliza swali moja, amenisaidia kuuliza imamu, mwanadamu ni nani? Ni swali rahisi, kila mmoja akipewa fursa atajieleza kwa sababu ndio yeye anaulizwa. Swali la pili ambalo ndio swali muhimu nataka nizungumze, linaendana na muktadha wa mazungumzo yetu, mwanadamu ni nini? What is man? Hapa ndipo mwanadamu anapokuwa fixed, akajitazama katika hali ya uduni ama akajitazama katika hali ya ubora. Mwanadamu ni nini? What is man? Wako watu wametoa majibu mbalimbali, lakini moja ya jibu wanaloeleza wanasema man is the product of his mind. Mwanadamu ni zao la akili yake. And his character, na tabia alizokuwa nazo mwanadamu yoyote, is the total sum of what he thought. Yeye ameeleza kwa kueleza huyo bwana ndio mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutia tashdidi, katika kutoa maelezo ya kina juu ya ufafanuzi wa haya yote wanayotoa wanadamu wa leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Bani Israil aya 170 Allah anasema walaqad karramna bani Adam. Allah anasema yeye amemkirimu mwanadamu. Kipimo cha kuonyesha takrima aliyopewa mwanadamu, Allah anasema akambeba mwanadamu bara na baharini, amempa tools, amempa nyenzo za kumsaidia mwanadamu huyu aweze kwenda katika hii ardhi, aweze kwenda katika maji, maeneo mbalimbali. Allah anasema hii ni katika takrima ya kuonyesha hadhi na heshima aliyompa mwanadamu. Nimemjalia uwezo wa akili wa kutengeneza vyombo vinavyomsaidia kufanya haya mambo kwa wepesi kabisa. Si hilo tu, nimejalia uwezekano wa kumpa riziki za namna mbalimbali, nikamtukuza kwa sifa mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza haya katika wasifu wa namna mbalimbali. Leo tukimzungumza mwanadamu na maendeleo ambayo mwanadamu anayapiga, basi kunatokea mismatch, kunatokea kutowiana baina ya maendeleo anayopambana nayo mwanadamu na hali halisi aliyotakiwa kuwa nayo mwanadamu. Mwenyezi Mungu katika maelezo ya jumla mengine anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Wasifu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina maana mwanadamu akae mbali na zile hatua za kupiga maendeleo. Mwanadamu anatakiwa katika kila hatua ya maendeleo anayopiga, basi mwanadamu awe katika mihimili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hapa ndiyo itaonyesha mwanadamu kwa kweli kabisa yupo katika mawanda ya kuonyesha takrima alokirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takrima zote ambazo Allah amemjalia mwanadamu zinamwezesha kufanya maendeleo makubwa ni kwa sababu mwanadamu analo jukumu, ni kwa sababu mwanadamu anayo dhima katika maisha anayoishi hapa duniani. Mwanadamu huyu akisahau hili, thamani yake kama binadamu, hata afanye jambo kubwa la kutengeneza ndege na zaidi ya ndege, hata afanye utaalamu wa kutengeneza silaha za namna yoyote, mwanadamu huyu bado hatakuwa na maana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika msingi wa namna hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta miezi na akaipa wasifu wa namna mbalimbali kuonyesha katika mambo ambayo yanapitikia mwanadamu katika hii miezi, mwanadamu anatakiwa afanye maendeleo makubwa, lakini maendeleo anayoyafanya ili yawe katika wasifu uliokuwa bora, mwanadamu lazima arejee katika historia. Ndio maana kila tukiswali tunasoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, Allah anataka tujikumbushe swala zima la historia, namna mwanadamu alivyofanya aliyokuwa bora Na mwanadamu akatukuza utu wa kibinadamu, japokuwa alikuwa akipiga maendeleo kuendelea mbele katika kustawisha utu wake kama binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mara anatuambia, tukisoma sura Fatiha ni maneno yake, anasema ihdina siratal mustaqim. Tunamwomba Mwenyezi Mungu dua, ya Rabbi tuongoze katika njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale waliopita kabla yetu sisi. Waliopita kabla yetu sisi ni akina nani? Waliopita kabla yetu sisi walifanya nini? Waliopita kabla yetu sisi wanatufundisha nini? Leo katika zama tulizokuwa nazo, tukimzungumza baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam, ni katika watu ambao wamefanya maendeleo makubwa ya kukuza utu wa kibinadamu. Kama familia akakuza utu wa kibinadamu, kama yeye binafsi akakuza utu wa kibinadamu, kama jamii ya binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kila ikifika msimu wa namna hii lazima wanadamu watoke kuelekea katika viwanja vya hija. Viwanja vya hija tunaenda katika mengi, miongoni mwayo ni kwenda kuona hatua za kimaendeleo ya kiutu alizozipiga baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka aone baada ya sisi kwenda hija, tukirudi wametokea wakina Ibrahimu wa aina ngapi? Wamezaliwa wakina Ismaili wa aina ngapi? Kama hawa wazaliwi, basi inabidi sisi wenyewe tujifanyie tathmini na kuona wapi tunakosea katika kujiletea maendeleo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tujiletee. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anawahubiria na anawalingania aliyokuwa nao, aliwalingania katika ukamilifu wa maisha yao. Hakuwalingania katika namna ya kutenga baadhi ya mambo ya kimaisha akawaachia baadhi ya mambo ya kimaisha yasiwe ni sehemu ya maendeleo yao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqimuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma alhamdulillah. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kukuhusieni ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu kama ninavyoihusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena katika jambo hili adhimu la kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na sehemu ya pili ya kumalizia hotuba yetu ya leo, mwanadamu na maendeleo ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa wasifu mkubwa sana baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na katika msimu huu ndiyo yale aliyofanya Nabii Ibrahim yamekuwa ni sehemu ya kumbukizi. Na aliyofanya Nabii Ibrahim ni kuonyesha ujasiri ambayo leo binadamu sisi tunaweza tukaonyesha ujasiri ule ule ambao baba yetu Ibrahim alifanya. Katika kuonyesha nidhamu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi leo tunaweza tukaonyesha nidhamu ile ile ambayo baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam alifanya na kuonyesha. Lakini si hivyo, utiifu na mafunzo ya kulea vijana wetu leo tunaweza tukalea katika misingi ile ile ya kuonyesha namna ambavyo baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam alionyesha. Lakini Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam leo hayupo. Leo niko mimi na wewe na yeye. Katika uwepo wetu, jamii yetu inahitaji kuona ujasiri wa Kiislamu katika kutatua changamoto ambazo jamii yetu inakabiliana nazo. Baba yetu Ibrahim hakuyafanya yale isipokuwa aliyafanya katika namna ya kuhakikisha anatatua changamoto za kijamii zilizomkabili katika wakati ule. Na alijaribu kuthubutu kufuata yote aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mengine yalikuwa ni magumu. Ukiambiwa leo kibinadamu yafanye, kwanza hauwezi wakati mwingine. Lakini katika namna ya kuonyesha utiifu yako yale mafunzo ambayo baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam aliyafanya. Katika moja ya changamoto ambayo tunayo leo kama binadamu ni harakati zetu katika kupambana kutafuta mali. Swala la kutafuta mali Kiislamu ni jambo halali na ni jambo ambalo jamii yetu ukiitazama Kiislamu katika harakati zake za kimali, bado jamii yetu ya Kiislamu ni jamii duni sana katika harakati hizo. Ziko sababu nyingi zilizopelekea haya, ziko sababu ambazo bado zinaendelea na ziko sababu ambazo zimetatuliwa japo si kwa kiwango kikubwa. Iko mifumo sasa ambayo inajaribu kutatua changamoto za kimali za Waislamu Kuhakikisha jamii ya Kiislamu inaenzi maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema mali yenu isichezewe. Kama huna mali utalinda mali gani? Unalinda kile ulichokuwa nacho. Lakini katika mafunzo ambayo sisi kama jamii ya Kiislamu unaweza ukawa na mali, lakini baadhi ya wakati kuna makosa tunayafanya katika kudhibiti mali tulizokuwa nazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoacha legacy ama ukumbusho ule, alikusudia mafunzo sahihi inabidi yapewe jamii ya Kiislamu na jamii ya binadamu katika ujumla wake, kuhakikisha mali aliyokuwa nayo mwanadamu, basi mali ile inafuata misingi iliyokuwa ya sawa sawa, ili mali ile ilete tija kwa binadamu na isiwe ni sehemu ya kumuumiza binadamu. Dr. Yakub Mirza akaeleza katika msingi huu wa jumla wa baadhi ya mambo ambayo yeye anahisi jamii ya Kiislamu leo inahitajika kusimamia katika kuhakikisha maendeleo yao yanapatikana kupitia mfumo wa mali walizokuwa nazo, aidha iwe ni pesa ama rasilimali nyingine ambazo mwanadamu amezifanyia jitihada ya kuzipigania. Katika haya akaeleza miongoni mwa makosa ambayo jamii ya Kiislamu tunafanya, basi mali zetu hatujui udhibiti rasmi wa namna gani tunaweza tukadhibiti ili mali zile ziweze kunufaisha jamii ya binadamu, lakini si hivyo tu, zitufae baada ya sisi kuondoka kwenye hii dunia. Miongoni mwa mambo alisema mambo makubwa matano ambayo ni sehemu kama jamii ya Kiislamu lazima tuyazingatie. Kwa kuyazingatia hayo, itakuwa sisi miezi hii tunakumbuka namna gani tufanye ili kurudi pale tulipokosea, namna gani tuboreshe yale ambayo hatujayafanya katika namna iliyokuwa nzuri. Jambo la kwanza akasema, katika jambo la msingi kama jamii ya binadamu, lazima mwanadamu awe na jitihada za dhati za kutafuta hiyo mali, awe na earning ambayo inamhakikishia mwanadamu aidha kwa kuajiriwa ama kwa kufanya kazi zake binafsi, lakini mwanadamu ahakikishe anacho cha kupatia hiyo mali anayoihangaikia. Lakini jambo la pili ambalo alisisitiza akasema, mwanadamu akishafanya jitihada za kutafuta, katika miongoni mwa mambo ya msingi lazima awe na portion ya kuweka akiba, lazima awe na saving kwa kiwango ambacho anahisi hakitoathiri baadhi ya mambo. Jamii yetu ya Kiislamu kwa kukosa misingi baadhi yetu, basi tumekuwa hatuna utaratibu. Ukikipata basi anahitaji mtu anafikiri ni cha kumaliza chote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza mali yenu ni kitu kitakatifu, alitaka misingi ya kuizingatia na kutunza mali isimamiwe katika sura iliyokuwa ya sawasawa. Bwana Mirza anaendelea, baada ya kuwa na saving kwa kiwango ambacho wewe umeona ni sawasawa, jambo la tatu akasema lazima uinvest, lazima ufanye uwekezaji. Unawekeza kiasi kwamba kile ulichokiwekeza kiwe kinazalisha japo kwa kidogo. Unaweza ukakidharau, lakini kwa sababu umefuata msingi huu, basi jambo hili litakuwa na tija katika mustawi wa maisha yako ya sasa na maisha ya baadaye. Lakini jambo la nne akasisitiza, katika hicho ulichokipata lazima uwe na sehemu yako ya kutumia, lakini katika msingi wa utumiaji usitumie kwa israfu, usitumie kwa fujo, usiseme nimehangaika mwenyewe, nimekesha mwenyewe, basi lazima nitumie ninavyoweza. Hapana, taratibu za Kiislamu tunatakiwa tutumie kwa insafu. Na jambo la tano akaeleza, katika hiyo mali ambayo tunaipata basi lazima tuweke nafasi ya kuwagawia na wengine. Misingi hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahubiria wale ambao walikuwa wameenda Maka. Misingi hii ndiyo misingi ile ile jamii ya Kiislamu leo inapaswa kuenzi katika hatua za kujiletea maendeleo. Leo sisi kama jamii ya binadamu, mazuri tutakayoyafanya basi yatabaki kama legacy kwa wale watakaokuja baada yetu. Baba yetu Ibrahim alifanya jitihada za kuhakikisha anayaleta maendeleo makubwa kwa binadamu. Leo kila mwaka lazima baba yetu Ibrahim aenziwe kwa namna mbalimbali, akienzi yale yale ambayo mitume walifanya kuhakikisha wanapambania zile jitihada za kuleta uhuru wa dhati kabisa, za kusimamia maslahi ya wanadamu wenzao. Wiki moja iliyopita tumemzika mzee wetu, Mzee Bilali Rehani Waikela. Ni katika watu ukiwatazama ni katika ile simple appearance but complex in action. Ukiwatazama katika muonekano ni watu unaweza kuona watu duni sana, lakini walifanya yale yaliyotakiwa kufanya. Leo kuondoka kwao, sisi tumebaki na legacy ya kuhakikisha sisi tunafanya nini. Wajibu wangu mimi na wewe, wajibu wetu sisi tuliopo katika zama hizi, lazima tuhakikishe tunajiletea maendeleo sisi wenyewe bila kuvunja taratibu za Kiislamu, bila kuvunja taratibu za kinchi. Kwa kufanya hayo itakuwa jamii ya binadamu kuondoka kwetu, hatuondoki jumla, tunaondoka kimwili, lakini maslahi jamii yetu itakuwa imenatijika. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia pamoja na changamoto nyingi zinazowakabili kama binadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna changamoto ambayo haina mwisho. Anaotusisitiza na kutupa msisitizo, anatuambia wala tahinu, kwa changamoto zozote zitakazowakabili, Msilegee kama jamii ya Kiislamu. Msirudi nyuma kwa propaganda mtakazopigwa kwa namna yoyote ile. Wala tahzanu, wala msihuzunike. Nyinyi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mtakuwa juu, hamwezi kuwa juu isipokuwa mbaki na msimamo wa mafunzo yale ambayo mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliyafanya. Mazungumzo ni sehemu ya kukumbushana. Utekelezaji wa haya mazungumzo ndilo jambo lina wasifu na lina maana kubwa sana. Jamii yetu ya Kiislamu bado ni jamii inahitaji mambo mengi sana. Ile migogoro ambayo inaibuka kwenye jamii zetu, sisi kama Waislamu tunapaswa tuwe ni sehemu ya kuleta utatuzi, tusiwe ni sehemu ya kuleta uadui na kuzidisha changamoto. Jamii ya Kiislamu bado ni jamii ambayo inahitaji msaada kutoka kwetu. Ukiona maimamu wanachangisha, maana yake ni kwamba jamii yetu pamoja ina vituo, lakini bado kuna mambo mengi bado hayajafidiwa na hayajafanywa vile inavyotakiwa kwa kiwango kinachostahili. Mimi na wewe leo tupo na tunaweza kufanya kwa kiwango kile kile, ili kufanya kwetu kubaki kuwa ni sehemu ya kumbukumbu ya mafunzo tuliyopata kwa baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Leo tunafanya malezi, lakini malezi tutakavolea watoto wetu lazima tukumbuke masiku haya ni katika masiku tunakumbushwa dhana nzima ya malezi tuifanye katika msingi ya sawasawa, tuzae na tulee watoto ambao ni watiifu. Sio utiifu mdogo, ni utiifu kama aliyofanya Ismail kwa baba yake Ibrahim. Kwa kufanya hivyo, jamii yetu kila siku itakuwa ni jamii ambayo ina tija kubwa, na mwanadamu atabaki kuwa ni kiumbe mwenye hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na mwanadamu atakuwa ni kiumbe ambaye ana tija kwa binadamu wenzake, na maendeleo yote ambayo mwanadamu atajiletea yatakuwa maendeleo hayo yanamfaa katika maisha yake ya hapa duniani na yatamfaa baada ya kuondoka kwenye hii dunia. Katika miongoni mwa ukumbusho muhimu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotukumbusha, ukiacha wa hijjatul wadai, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi aliyochukua Mtume wetu Muhammad, kwa jitihada alizochukua dhidi yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwacha katika sehemu ya historia kwenye Qur'an. Miongoni mwa maelekezo hayo akaeleza katika Qur'an, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima.
Hii ni Mtoro TV.